Na ndiposa tukasema baadhi ya wasafiri basi wana maajabu, mtazamaji. Manake mwingine kule kule Busia alipatikana akiwa amebeba nyuki kwa mzinga, amefungia ndani ya bagi, na vile vile chini yake kulikuwa na joka kubwa ajabu. Kwa hivyo unapokaa katika basi, saa zingine tazama aliye jirani wako kabeba nini. Tunaendelea. Mwanakandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi wa shule ya Mtakatifu Veronica Range, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, analilia haki ya kupata pesa zake shilingi 500,000 anayodai hajalipwa baada ya kukamilisha kazi hiyo mwaka wa 2023. Kulingana na Collins Otwane ambaye ni mwanakandarasi aliyepewa shughuli ya ujenzi huo, anahoji kuwa alipewa kandarasi hiyo kwa njia iliyofaa na mwalimu mkuu aliyekuwepo wakati huo Bwana Patrick Barasa, ila baada ya mwalimu huyo kuondoka shuleni humo hajapokea malipo yake hadi kufikia sasa.
Board members, board boom wenye wanahusika kwenye shule hiyo, nilipata chairman na chairman aliniambia mtu mwenye anaweza nisaidia ni principal, na pia nikaenda kwa one of the board members ambaye ni Father Jeremia, father wetu hapa Catholic, nikakutana naye na akaniambia initiative yenye alichukua, alipigia madam simu cause alisema this is an urgent issue, inatakana ikaliwe hii barua ambayo nimeleta inafaa ikaliwe meeting. Alichukua simu yake akapigia madam, madam hakushika simu, na saizi now it is 2 weeks tangu hiyo barua iko nje, tangu imeanza kuwa discussed, na sijaona kama wanaichukulia serious. Ile property yenye inafaa kuchukuliwa it is millions of money, na pesa yenye nadai shule it is only 500,000. Sasa madam akianza kuniambia the remaining amount ataanza kunilipa 50,000. Sasa sijui pesa kama hii 50,000 itaisha mwaka gani, na sasa sijui kama hii property yangu itakuwa secured. Mimi sijalipwa, pesa zilienda wapi? Ukienda kwa madam, madam anakuambia nitakulipa 50,000. Shule haina pesa. Pesa zilienda wapi madam?
Mwenye alikuwa
Aliniaward barua nini, aliniaward contract, anaitwa Barasa Patrick, na hakuna mahali pe tulikosana naye, kwa sababu ile wakati tulifanya kazi na tukaitisha part payment, alitulipa kulingana na venye tulikuwa tumedai. Na ile wakati yenye sikujua ati anaondoka, ile wakati yenye aliondoka akanipigia simu akaniambia, hata mpaka akaniambia kuna check ameniandikia ni confirm kwa Basa. Na venye nilifika huko bahati mbaya nikapata ule Basa mwenye alikuweko pia alikuwa ametoka, lakini Basa nilimpigia simu akaniambia kuna nini, kuna pesa zangu. Lakini madarasa nilifanya ni madarasa 3, halafu kuna ka corridor, yani kazi yenye walinifanyisha ukilinganisha na ile kazi yenye ilikuwa kwa BQ ilikuwa bado ni excess, lakini juu ilikuwa ni kandarasi yenye tulikuwa tumesikizana, ilibidi nifanye.